Umeongea maneno mazuri sana Adumba, lakini una haja ya kuongea maneno yote hayo. Kwa kifupi, wewe unanipenda, si ndio?
Ndivyo Odama.
Katika ulimwengu wa Bongo Movie, jina la Odama limeacha alama ya kipekee, kutoka msichana wa kawaida wa Kigoma hadi kuwa mmoja wa wanawake wachache walioteka tasnia ya filamu kwa vipaji, nidhamu na uthubutu mkubwa sana. Hii ni safari ya Jennifer Kyaka anayefahamika zaidi kwa jina la Odama. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kufahamu historia fupi ya Odama tangu enzi zile ambapo tulikuwa watoto, tulikuwa tunamsikia na kumuona kwenye filamu mbalimbali mpaka sasa hivi. Odama yuko wapi? Maisha yake yakoje? Na je, aliacha kuigiza au vipi? Na je, ana watoto wangapi? Yote utapata kuyasikia na kuyafahamu hapa hapa kupitia chaneli yetu ya Bongo Vibe. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Sasa ninachokuomba ni kitu kimoja tu, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa maana hapo ndipo sehemu pekee ambapo utapata habari exclusive kabisa za mastaa wengi zaidi ambao pengine ni moja mastaa ambao kwa upande wako walikuwa ni favorite sana na unatamani kujua maisha yao ya sasa yakoje na wako wapi sasa. Sasa tuanze moja kwa moja kiufupi historia ya Odama. Odama alianzaje mpaka sasa hivi maisha yake yakoje? Ilikuwa ni mwaka 2006 akiwa kijana mdogo mwenye ndoto kubwa sana. Odama alijitosa rasmi kwenye sanaa ya uigizaji kupitia filamu ya Shumileta, lakini haikuchukua muda mrefu sana kabla jina lake kuibeba filamu iliyomtambulisha Odama, filamu iliyogeuka kuwa jina lake la kisanii. Umaarufu wake ulianza kukua kwa kasi, huku akikubalika kwa uigizaji wake wa kipekee na tabia ya utulivu isiyo ya kawaida kwenye tasnia yenye misukosuko. Kati ya mwaka 2008 hadi mwaka 2010, Odama alikuwa kwenye kilele cha kupaa. Alishiriki filamu zaidi ya 20 kama The End of Love, Broken Promise, Chocolate na Jicho Langu. Hizi ni baadhi tu ya filamu ambazo Odama aliweza kushiriki, lakini ziko filamu nyingi sana ambazo aliweza kushiriki, ila kutokana na muda siwezi kuzitaja. Uchezaji wake ulizidi kumletea heshima kubwa sana kwenye Bongo Movie, lakini tofauti na waigizaji wengi, Odama hakuwa na ndoto tu za kuonekana mbele ya kamera, bali alitaka pia kuwa na nguvu ya kusimamia kazi nzima. Mwaka 2010 alianzisha kampuni yake mwenyewe binafsi iliyokwenda kwa jina la J-Film 4 Life. Huu ulikuwa ni uamuzi mkubwa mno ambao ulimtambulisha sio tu kama msanii bali kama mjasiriamali wa sanaa. Kupitia kampuni hiyo aliweza kutengeneza filamu zenye ubora wa kipekee na kutoa ajira kwa wasanii chipukizi. Alikuwa msanii wa kwanza wa kike Tanzania kuanzisha kampuni ya kuzalisha filamu zake binafsi, jambo lililomfanya avunje mipaka ya kawaida ya uigizaji. Mwaka 2014 Odama anajifungua mtoto wake wa kwanza kabisa, mtoto wa kiume aliyekwenda kwa jina la Jason. Akiwa mama wa mtoto mmoja, aliamua kuchanganya maisha ya kazi na familia kwa uangalifu mkubwa sana ili mambo yake yasiweze kuharibika. Ingawa hajawahi kuweka wazi mahusiano yake binafsi, lakini amekuwa mfano wa mwanamke anayeweza kulea familia huku akiendeleza mafanikio yake ya kitaaluma. Ikumbukwe kwamba mpaka sasa hivi Odama hakuwahi kumtaja hadharani baba wa mwanaye Jason na hajawahi kupendelea hata siku moja kuyaweka mahusiano yake hadharani. Kiufupi, mpaka sasa hivi ni kama vile anaishi kama single mother ambaye anamlea mtoto wake bila ya kutaka msaada kutoka kwa mume wake, kwani huenda wale walikuwa kwenye mahusiano na mwisho wa siku mambo yakawa tofauti kabisa. Kwa hiyo zikatokea misukosuko na migongano, mwisho wa siku kila mmoja akala 50 zake, na ndio maana Odama akabakia peke yake. Lakini ukae ukilijua kwamba tangu Odama amzae mwanae Jason mpaka leo baba yake na Jason hajawahi kutambulika mahala popote, wala Odama hajawahi kutaka kumtaja public, na wala hakuwahi kutaka stori za mtoto wake kuhusiana na baba yake ziweze kuongelewa mahali popote. Odama anajulikana kwa msimamo wake. Amekuwa mstari wa mbele kupinga tabia za kuhongwa kwenye tasnia, na kila wakati amesisitiza kuwa mafanikio yake yametokana na bidii, lakini sio kiki wala njia za mkato. Amechagua marafiki kwa tahadhari, anaepuka migogoro ya mtandaoni, lakini pia amekuwa mlezi wa vipaji vipya, akisisitiza nidhamu, kujituma pamoja na uadilifu. Leo hii Odama ni zaidi ya mwigizaji, ni producer, ni mkurugenzi, ni mama na pia ni mhamasishaji wa mabadiliko kwenye sanaa ya filamu. Amewekeza kwenye vifaa vya kisasa, amejenga mjengo mkubwa sana na ana magari ya kifahari.
Yote haya ni kupitia kazi ya mikono yake. Kampuni yake ya J-Film 4 Life bado inatoa fursa kwa vijana, huku yeye mwenyewe akibaki kuwa sauti ya mabadiliko chanya. Katika dunia ya sanaa inayobadilika kila siku, Odama anadhihirisha kuwa heshima, maadili na uthubutu vinaweza kumpeleka mbali zaidi ya umaarufu wa haraka. Safari yake ni ushahidi kuwa mwanamke anayeweza, si kwa njia tu za mkato, bali kwa nguvu na ndoto pamoja na nidhamu. Odama siyo jina tu, bali ni alama ya mafanikio halisi kwenye tasnia ya Bongo Movie. Naamini utakuwa umepata kidogo historia ya Odama, wapi alikotokea mpaka sasa hivi, lakini kiufupi ni kwamba kwa sasa hivi Odama anaendesha maisha yake na hajihusishi tena na kuigiza, bali yeye yuko nyuma ya kamera, analea vipaji vya wasanii chipukizi na anamiliki kampuni yake kama ambavyo nimeweza kukutajia hapo juu, ambayo inakwenda kwa jina la J-Film 4 Life, ambayo kwa waigizaji chipukizi ndio wanakulia hapo, na amefanikiwa kutoa filamu ambazo ni hit sana, zimefanya vizuri sana katika industry ya Bongo Movie, na mpaka sasa hivi ni mama wa mtoto mmoja tu, ingawaje umri wake umeenda sana, ni almost miaka 40 na kitu, lakini Odama bado amekuwa kipenzi cha watu, ingawaje anaweza kuwa amesahaulika kidogo kutokana na kwamba sayansi na teknolojia imekuwa, filamu zake sasa hivi tunaweza tukasema kwamba ingawaje zilitamba kipindi hicho, lakini sasa hivi zinaweza zikawa old fashioned, lakini kuna wale ambao bado mpaka sasa hivi wanazikubali sana filamu zake na wanaamini kabisa kwamba huyu mwanamke ni jembe ambaye jina lake litazidi kudumu, lakini pia kila ambacho aliweza kukifanya kwenye Bongo Movie kitazidi kudumu na kurithishwa kwa vizazi na vizazi vijavyo zaidi. Point msingi, hakikisha umesubscribe alafu umewasha notification kwa ajili ya kuhakikisha kwamba next video unakuwa wa kwanza kabisa kuipata ili usiweze kuikosa. Mimi naitwa Gapi Official, hii ni Bongo Vibe, tukutane next video.